Na hapa tupo katika send off ya kwake Sara ambako wapo waliko mbalimbali. Hapa nimepata bahati ya kukutana na mdada, nitazungumza naye mawili matatu tu. Vipi, ameonaje sherehe toka mwanzo inavyoanza mpaka sasa hivi? Inapendeza kweli kweli, yupo ndani ya glasses. Mambo.
Poa.
Wakati tunasoma soma sisi tunajua kwamba mtu atakayevaa mawani bwana kichwani zimesimama. Enzi hizo. Hii mentality ipo kweli ama inazungumzwa tu?
Inazungumzwa tu. Wengine wanavaa ni feki.
Wewe mwenyewe kwa unajikataa hata mwenyewe bwana, sipo kama vile unavyosema.
Hapana, mimi navaa ni ya macho, lakini kuna ambao wanavaa ni feki. So kila mtu ambaye anavaa miwani kichwani yuko vizuri.
Tangu mwanzo unavyoanza shughuli mpaka sasa hivi, unaipa marks ngapi kwenye kila kitu? Fantasy, chakula, kila kitu.
Kila kitu kilikuwa kizuri. Kwa kiujumla na ni maksi 100.
Kilichokupendeza hasa ni kipi?
Kilichonipendeza sana ni chakula na mpendwa wetu amependeza sana.
Nakupa nafasi ya kumtakia neno lolote Sara. Maneno huwa anaumba, basi unamsemea neno gani ambalo linawezekana ikawa ni baraka katika maisha yake?
Namuombea kaishi na mume wake vizuri, wajenge familia. Basi.
Hapa kuna mawili. Una changamoto ya kifedha, lakini mtu pekee ambaye anaweza kuimaliza changamoto yako ya kifedha ni ex wako. Una uhakika kabisa ukimuomba yeye ni dakika mbili tu unaipata hicho kiasi ambacho unakihitaji. Utamuomba ama kwa sababu ni ex basi utasema hapana, utavunga.
Siwezi kumuomba.
Changamoto ya kifedha unayo ndo anamaliza yeye tu. Yaani ukimuomba tunajua lazima nitapata kwake.
Siwezi.
Kwa nini?
Kwa nini nikamuombe yeye?
Ndo anaweza kumaliza changamoto ya kifedha kama nilivyosema.
Kwamba haiwezekani mtu mwingine kumaliza hizo changamoto mpaka wewe huyo ex.
Unasema wa kwanza yaani wa kwanza kukupa ni yeye. Kwa hiyo pesa lazima upate kwake.
Bora nife na njaa yangu.
Jamani. Wewe imekuwa hivyo, kwani nimekufanyia nini jamani?
Hapana. Itaonekana kama vile na jinaniliu jirudisha kwake kwa sababu yeye hawezi kuelewa changamoto ya kifedha. Anaweza akahisi kwamba unataka tu kumshobokea ili mrudiane, kwa hiyo mimi siwezi.
Bwana ex wake jiandae. Hata kumsalimia hutaki.
Hapana, achana naye.
Asante.
Haya.
Na kwa sasa mtazamaji wa Cheni TV, sherehe yako, niko na dada zake Sara hapa. Wamependeza kama unavyowaona. Wazuri wenyewe. Washaolewa wote hawa?
Kabisa
Basi nimeotea mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie Prim.
Nawe pia?
Naitwa Brisa Sawaya.
Hivi tukisema basi tuweze kuzungumza maneno yetu, inawezekana tunao mengi lakini maneno huwa yanaumba. Tumbless mdogo wetu, tumbless mtoto wetu katika familia, katika maisha yake mema ambayo anaendea.
Tunamwish all the best. Tunamwombea Mungu aweze kumake it to a happy marriage. Mungu ambariki apate familia yenye amani, upendo, abarikiwe watoto, I make a wonderful happy wife.
Hivi kati yenu ni nani ambaye ameishi naye sana? Inawezekana kuna zile moments za hapa na pale, kuna uzinguaji wa hapa na pale ulikuwa upo. Basi umekuja kwako. Kitu gani ambacho hasa Sara alikuwa anazingua?
Alikuwa azingui, yani alikuwa na upendo sana, alikuwa anatujali wadogo zake, tulikuwa tukiwaka, tukinywa, yani alikuwa kwa ajili yetu. So tutamisi sana.
Kuwabeba.
Tutamisi sana. Yeah.
Unajua tumefika kwenye sherehe kama hivi. Kitu gani ambacho hasa kimetuvutia tuseme? Toka mwanzo unapoanza, tunaipa credit ngapi pia sherehe yetu?
Yani this is 10 over 10 minus nothing. Everything works so perfect. Congratulations kwenye kamati. Everything was good kwa kweli. Bibi harusi ana vibe. Watu wamezingatia dress code. Everything is just more.
Sawa. Basi tunamaliza kwenye masuala ya sherehe, turudi kwenye masuala yetu ya kijamii hapa. Kuna jambo moja. Tuseme hivi, una changamoto ya kifedha na hiyo changamoto ya kuimaliza ni ex wako peke yake. Ukimuomba hicho kiasi lazima ukipate.
Ex. Mimi sina ex.
Mbona umefurahi sana? Atupige. Atupige.
Hatuna ex.
Watu wawili.
Mimi sina ex.
Kwa hiyo tuseme hata kama mkiwa na changamoto ya kifedha ex ndo anamaliza basi imeshindikana.
Mi mume wangu ana solve everything.
Eti nawe.
Mume wangu ni kila kitu.
Asanteni jamani.
Tunashukuru
Nikavuruga ndoa za watu bure.
kabisa.
Tunaijua hiyo.
Eti asanteni jamani.
Salama, mzima kabisa.
Zima. Naitwa nani?
Naitwa Susan Mawala.
Susan Mawala.
Mawala.
Hivi na wewe una ukaribu gani na Neema?
Neema ni dada yangu, mtoto wa mjomba.
Mtoto wa mjomba.
Yeah.
Unapewa nafasi ya kumzungumzia. Inawezekana kwa namna ambavyo tumeishi naye. Ni mtu wa namna gani?
Neema ni mpole, mkarimu, hana ubinafsi.
Eti basi tumtakie heri na baraka ujue na maisha yake mengine ambayo anaendea sasa hivi, tumtakie heri na baraka katika maisha yake.
Real. Asante, namtakia heri katika ndoa yake. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu abarikiwe watoto wengi. Everything, sijui niseme nini, I'm so happy.
Sasa tuseme basi tumekuja kwenye sherehe yake mpaka sasa hivi imekamilika. Kitu gani hasa kimekuwa cha utofauti katika sherehe hii?
No, katika vitu vya utofauti sijaona.
Kilichokuvutia zaidi?
Kilichomvutia zaidi, amependeza.
Yeye mwenyewe kama mtu wetu aliyotuleta.
Yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. Mimi mwenyewe nimependeza. Au mnasemaje?
Ah, hujajitoa? Hatukatai.
Mimi mwenyewe nimependeza sana.
Asante. Uko vizuri. Umeolewa?
No, sijaolewa.
Hajaolewa jamani. Jimbo liko wazi. Tuseme una changamoto ya kifedha, alafu mtu pekee ambaye anaweza kumaliza changamoto hiyo ya kifedha ni ex wako. Tazama hivi huko akiwa ni ex pekee ndo anaweza kumaliza hiyo changamoto ya kifedha. Utamuomba hiyo fedha ama la?
Na uwezo wa kumuomba because hatujagombana.
Aha.
Hatujagombana. Sawa, namuomba.
Unamuomba. Uovi labda atakuwa na hii unajileta leta.
Nani tena?
Yeye ex ndo akaanza kufikiria kama unajileta leta, yani unaomba omba.
Yeye ex amefanya nini? Au kumuomba si kawaida.
Eti
Ukikoma unaomba tu, akikunyima basi.
basi kama kuaibika umeshaibika.
Nimeibika kwa wapi tena?
Kuomba.
Sio naomba ile ananipa. Tuna uwezo wa kukumbushiana pia.
Ai, umetisha, asante.